Nilizaliwa katika kijiji kidogo cha Baraka. Katika ile familia hatukuwa na uwezo sana sababu akatuaga nikiwa bado ni mdogo. Mamangu alikuwa mtu wa bidii sana. Kila wakati alikuwa anatuhimiza tufanye bidii. Hata japo tunapitia changamoto, lakini tufanye bidii katika maisha na tutafanikiwa. Hali ilikuwa ngumu, lakini nilikuwa nimekosa matumaini kwamba sasa mimi nilikuwa nimechoka kufanya kazi pale pande ya miti, sababu masaa ni mengi alafu malipo ni kidogo.
Huko madukani, tukaza kumwambia huyo mtoto wangu. Nilikuwa najihimiza, nasema mimi mwenyewe hata sikusoma, nenda ukasome, angalie matokeo.
Sasa mimi niliposema nataka welding walishangaa sana. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Watu hawakuwa wanaamini kuwa mwanamke anaweza jitolea kufanya hiyo kazi ya mwanaume. Watu wengi walikuwa wana doubt. Mwalimu wangu pia alikuwa anasema endelea kufanya, utafanikiwa. Nenda ukaanzishe workshop yako. Sikufikiria kwamba naweza. Ilitoka ndani ya moyo wangu na nikatia bidii kudhihirisha kwamba hiyo wanawake wanaweza fanya hiyo zaidi. Ni mradi wenye unakuza vipaji vya watu. People have trust me with their work.
Watu wameniamini na kunipa kazi ya kuchomelea vyuma.
So I'm generating income from welding.
Kwa hiyo ninatengeneza kipato kupitia shughuli hii ya kuchomelea vyuma.
Proud to be a woman doing welding.
Ninajivunia kuwa mwanamke mtaalamu wa kuchomelea vyuma.